Majengo ni mawili hapa na dhumuni ni kuwa na nyumba lakini pia kuwa na nyumba msaidizi au nyumba kwa ajili ya wageni. Hapa sasa ndio inatafsirika vyema kile chumba cha wageni utakuja kukiona hapa kinakaaje. Kuna jengo kubwa la mbele, hilo jengo lina bati 200 za futi 10, mbao zake za kenchi ni 300 kamili, lakini idadi ya tofali za blocks na tofali 4000, na kama utatumia tofali za kuchoma hapo utapeleka jumla ya tofali 13,000 za kuchoma. Na hizi ni zile zitakazotumika katika usawa wa boma peke yake, hazijahusisha tofali za msingi. Pengine inaweza ikawa zaidi ya hapo au ikawa hapo hapo kutokana na aina ya udongo ulioko kwenye kiwanja chako, lakini pia na shape ya kiwanja chako. Upande wa nyuma ni jengo ambalo linatumia jumla ya tofali za blocks 1500, bati zake ni bati 60 za futi 10, lakini pia mbao zake za kenchi ni 120. Of course imekamilika sana, ni nzuri na ni ya kisasa. Hapo kama utatumia tofali za kuchoma kwenye hilo jengo la nyuma, wewe endea tofali 5000 zitakutosheleza sana. Hapa unaweza kuona mpangilio wake. Ili jengo la mbele lina vyumba vitatu, vyote ni self, na katika vyumba vitatu viwili self, chumba kimoja ni master. Kuna choo cha public, sebule, dining, jiko pamoja na store. Lakini upande wa nyuma vyumba vitatu vya kulala, jiko la nje na choo cha public. Lakini katika vyumba vitatu vya kulala ambavyo viko kwenye jengo la nje, chumba kimoja ni self. Sawa, hapo nafikiri nitakuwa nimepata au nimeeleweka vizuri. Mpangilio ni mzuri of course, na kiwanja choo kikubwa sana. Yeah, kiwanja choo kikubwa sana lakini imeweza kutosheleza hapo. Nikukumbushe tu ya kwamba katika kiwanja chako unaweza kufanya chochote kile ambacho wewe unatamani kukifanya. Kikubwa tu uwe na malengo na unaweza kututafuta tukupatie plani au ramani nzuri ambayo itapendeza na kufaa kwenye eneo lako hilo hapo. Lakini pia kwa wewe ambao unapatikana Mpanda, hakikisha unatutafuta kwenye namba za simu hizo hapo ambazo zinaonekana hapo, kama unahitaji tofali za blocks ambazo ni imara zaidi. Tofali hizi tumezithibitisha sana, tumezithibitisha kuhakikisha kwamba ni bora na zitakufaa kwa ujenzi wako. Kwa hiyo tutafute hapo, tutakupatia tofali hizo. Lakini pia kama unatamani kutazama ramani kupitia WhatsApp yako kila tunapokuwa tunaziweka kwenye mitandao ya kijamii, basi muda ni sasa. Andika neno niunge kwenye WhatsApp namba hiyo hapo, tutumie message sawa. Andika neno niunge kwenye WhatsApp namba hiyo inaonekana kwenye kioo cha simu yako, 0758 260 690. Namba hiyo inapatikana WhatsApp masaa 24. Wewe tu maneno niunge, hata kama ni saa 10 usiku, wewe andika niunge, link itakuja automatic, na baada ya hapo utaenda kuenjoy na kutazama ramani kila tunapokuwa tunaziweka kwenye mitandao ya kijamii. Na maana sio lazima uingie Instagram, uingie Facebook au uingie TikTok, hapana. Hata kama hauna bando la mitandao hiyo, wewe una bando la WhatsApp peke yake, bado ramani utaendelea kuzitazama kupitia WhatsApp yako kiurahisi sana, sawa? Ya, na nikukumbushe tu, hakikisha umesubscribe katika YouTube channel yetu, jina ni Makazi Mpanda, lakini pia hakikisha mnafollow mitandao yote ya kijamii, tunatumia jina hilo hilo la Makazi Mpanda. Ramani nzuri na bora ndio kipaumbele chetu, na tunahakikisha ya kwamba nguvu yote tunaiweka katika ufanisi wa kutengeneza ramani nzuri za kisasa ili mitaa ipendeze, lakini pia kila mtu awe na nyumba ya kisasa. Kila mtu akiwa na nyumba ya kisasa, tutafanya wote tuwe washua na kila mtu aweze kuishi ushuani. Ya, iko hivyo. Na unaweza kutazama namna ambavyo ramani hii imedesainiwa. Rangi zimetumika ni za kawaida sana, hata ukiwa kijijini bado unaweza ukazipata. Kwa hiyo sio jengo ambalo utalitumia nguvu mno au utatumia gharama kubwa kulijenga, bado litakuwa na gharama za kawaida sana. Kwa hiyo kama unatamani tukudesignie ramani, basi namba ya simu ni hiyo hapo, tupigie, tupatie maelekezo yako na sisi tutafanya kile ambacho wewe ulikuwa unakihitaji. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.